Haya, karibu sana, tuendelee na episodi ya tatu mtazamaji. Burudani inaendelea, tamthilia inanoga kweli kweli. Sasa leo kijana akaenda, anamwambia nasikia kama harufu ya maziwa hapa. Binti, we vipi, unafanya nini? Kwa sauti fulani hivi, si unajua tena. Kijana taratibu akachomeka mkono vile chini ya dawati, anayatafuta maziwa. Ah, basi haya hapa.
내 이럴 줄
Wengine wanaita dairy milk, ni aina fulani ya maziwa ambayo yana flavor kama ya chocolate hivi.
안다.
Binti akamwambia, kwani ulijuaje?
빨리.
Sasa anataka chenchi yake.
아, 잔돈 마저 내놔.
Wewe nirudishie chenchi yangu bwana, unadhani sijui hesabu? Nimekupa 3000 wewe.
맞지?
Umetumia buku tu, nipe 2000 yangu.
아,
Sawa, lakini sasa mimi sina. Okay.
진짜.
Okay. Una eh?
아, 갔으면서.
Yaani wewe kwanza mara kwanza nilikupa 5000 hujanirudishia chenchi. Binti, ah jamani. Katika kujisearch ile namna hii. Yaani binti katumia pesa yote, imebaki masimbi simbi tu.
나 진짜 억울해 나는.
Ai jamani, nakwambia ukweli, si unaona hata wewe mwenyewe.
와,
Aha.
와.
Aha.
나 진짜 억울하다니까.
Lakini mimi mbona nakuwa mkweli?
그 원래
Kweli tena nakwambia, hii ni hela yangu ya kwako, mimi sikumbuki hata iko wapi.
좋아했었다고.
Haya, sasa hapa binti ni kama anajaribu kutuambia kwamba sijui nini kinanipata, lakini inakuwa kama saa zingine najihisi nampenda pia.
우리
아니?
Sasa kuna wakati aliwahi kumuuliza mchizi Dongyeon, vipi je, unatoka na dadangu?
어머니는
Jamaa akawa kama haelewi fulani, anajifanya anapita huku anatokea kule.
아,
Akawahi kumuuliza pia dada yake. Dada yake naye akamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo?
오빠를
Sasa akawaga yuko huko nao karibu. Wakati mwingine anaenda anasoma nao, lakini anawaonaga wako close balaa.
학생이야. 방해되면
Ndio siku hiyo sasa unaambiwa Sora akamtambulisha kwa Dongyeon. Akamwambia huyu anaitwa Somini mdogo wangu. Lakini dada mtu kama ambavyo unaweza kumuona, mrembo bwana. Check.
정확히
Waga anasoma anatumia kompyuta, hao wenyewe tayari wako chuo.
톡으로
Akamwambia sasa sikia, nitakutumia ratiba ya kusoma, tutaonana baadaye.
네, 선배.
Naenda kwenye kikao cha wanafunzi.
어?
Oya, usichelewe kurudi nyumbani eh? Haya dada. Akaachwa na shemeji yake mezani. Sasa thubutu kumwacha mtoto wa Magomeni.
한눈에 반하고
Ehe, na shemeji yake uone.
오히려 좀
Huku na huku. Wakati unaendelea kupiga
그런 어색함이 싫진
asa, binti akaanza, oh, hey, muda jinsi unavyoenda jamani, naona kama vile saa zinaondoka kweli. Huku na huku ni kama anajaribu hivi kufikiria ataanzia wapi. Siku ile shemeji alikuwa anafanya ratiba zake kama kawaida, hana muda naye. Binti naye akawa anaanza kuvuta kasi, kila mtu ananyonya.
눈길이 가고
Wakati wote binti anajisemea kimoyomoyo, najihisi kama macho yangu yanashindwa kutazama pembeni.
제가
Akajikuta, oh, mimi naipenda hii, ina sukari na ukwaju kwa mbali.
떨리
좋아해.
Jamaa ona, mimi naipenda pia.
착각인지도 몰라.
Hey, sasa moyoni anajisemea tu, hey, kumbe mchizi naye anaipenda.
더 알고 싶고
Ai, natamani kumjua zaidi. Basi ikawa akisoma anatamani hata vitabu tu vigusane tu kwa mbali.
한 번만
Oh, hivi hili swali unalijulia?
나
Unajua mimi niko chuo kikuu, siko vizuri kabisa kwenye hesabu. Wakaanza kujichekea pale.
잠깐만. 아,
그래서
Subiri kwanza. Sijui kwa nini bado namuwaza.
한다는 게
Yaani namuwaza. Inakuwa kama sijui, yani sijui atakuwa na mtu. Haya, kila saa ni kumwangalia. Sasa kadiri muda unavyozidi kusogea, mara kidogo haya anajikuta wamegusana hivi. Lakini yote hii ilikuwa ni akili yake. Anatamani wangekuwa wamekaa karibu design hiyo na mambo mengine yangetokea kama haya. Sasa hii ni akili yake tu. Akaanza kumwaza kweli kweli. Hey, jamani mbona tena mpaka usingizi unakata? Hey, jamani jamani Dongyeon. Yaani muda wote ni kama anamwaza jamaa.
가득 차오르다 보면
Anasema hii kitu inazunguka sana kwenye akili yangu. Sijui mpaka lini.
자꾸 바라보다 보면
Sijui muda wote kwa nini namwangalia tu. Leo alikuwa ni kama anadhani Dongyeon angeenda kuketi naye pale. Anagundua Dongyeon anaenda kukaa na Sora. Halafu jinsi tu wanavyo communicate ni kama vile watu fulani ambapo wameendana. Yaani kuna vitu katikati yao ambavyo havisemeki wala hata kama hawajakwambia unaweza tu kuona kwa macho.
시간 돼서
Binti siku ile akasusia. Haya, mimi naondoka. Akadhani hata ataulizwa vipi unaenda wapi mbona mapema. Hao wakamuaga. Haya, kwa heri. Huyo kafika mbele kabisa. Anageuka.
누구를 바라
Yaani jamani, hebu waone. Roho ikamuuma sana. Akasema sasa basi haina shida.
모른다고
Ndo ananiona mimi kama sina maana.
지나
Huyo akaondoka zake mdogo mdogo, taratibu taratibu.
Mida ishaenda sana.
쌀쌀해진.
Sema sasa leo naona kama hali ya hewa ishaanza kubadilika hivi. Wakati anapita pita mida ya jioni, ghafla tena naona zao wako zao tu pale wanakula bata. Ni kama wanaenjoy sana maisha yao.
놀라진 않.
Mara kidogo anaona wanakisi. Mambo kama haya ameyashuhudia kwa macho yake.
그냥 나한테는 없었.
Sora pamoja na Dongyeon, dada yake pamoja na shemeji mtu. Ndipo sasa akaelewa, okay, oh, kumbe hii kitu ni ukweli eh? Hawa wawili kumbe huyu ni mtu na mtu wake eh? Mtu na mtu eh? Sasa ndio nini jamani? Tumeshaona mpaka mnasisitiza namna hiyo.
속상.
Binti huyo akasepa zake taratibu, anaondoka zake,
그래서 억울하다고.
lakini sio haki kabisa. Sasa amerudi tena kwa mdogo wake na Dongyeon.
펴.
Yani inanisumbua sana akili, lakini kumbe hisia za mtu huwezi kuzizuia.
어쩌 마음대로 되는 거다. 네가
Basi usijali, kwani wewe unataka kujua? Mchizi anaona huyu vipi, mara letea stori za bro.
아,
Sasa waga anamtania tania tu ding dong.
그랬죠요?
Vipi sasa, nini ambacho kimekukwaza bwana?
아니야? 그만하.
We vipi, mbona unakuwa kama uelewi? Hebu jaribu na wewe nifanyie na mimi.
아, 빨리 띵동 해.
Jaribu na wewe ding dong kidogo. Amwekea pua pale. Binti naye akajaribu pale. Ding dong. Jamaa anatabasamu namna hiyo. Michezo michezo tu ya kitotototo. Unajua tena.
짠.
Haya, mara akatoa chocolate kidogo. Haya, tada. Hii nini? Yaani anaijua kabisa hiyo ni nini. Lakini basi tu anauliza. Yaani kujifanya kashangaa. Ila wadada. Eti na jamaa naye akatoa ya kwake. Mpaka aambiwe kula sasa kama hivi. Eti naye anajifanya alikuwa hajui inaliwaje. Eti ndo akang'ata. Ila huyu binti. Haya, vipi tamu eh? Eti ndo ajifanya tamu. Vipi sasa? Yeye nimekununulia wewe tu. Acha ujinga wako huko. Unajua tu utakuja kunidai.
터트리잖아.
Sasa unajua wewe ni kamtumishi kangu. Wewe acha ujinga wako wewe.
해도
Sasa anajisemea kimoyomoyo.
인지.
Ya, ni chocolate tamu kihivyo. Labda pengine pia huyo ndo mtu pekee ambaye ananifariji mimi kila wakati. Hivyo ndivyo ambavyo tunaikamilisha episode hii, na nataka nikwambie kwamba kutakuwa na episode inayofuata. Burudani inaendelea, bonge moja la sinema. Umeona mambo matamu eh? Tukutane episode inayofuata.